Mtazamaji wa Nyavuni, karibu kwenye kipindi chako pendwa. Kama ilivyo kawaida, tunaendelea kukuandalia magoli pamoja na saves kutoka kwenye ligi kuu ya NBC. Namba 10, Ami Mapaka, TRA United dhidi ya Azam FC.
Chobwedo Ramadhan. Rama jaribu kwenda mwenyewe na pasi kwa Msindo, anamwacha chini Ramadhan Chobwedo, bado yuko nayo Chobwedo. Makeke yale mpira bwana, urejesha na nyuma kwa mlinzi wa kulia, inazungushwa cross nyingine ndani kwenye nafasi. Ami Mapaka. Sasa ni TRA ambao wanashika uongozi. Shambulizi ambalo linakwenda kupokelewa vyema kabisa ndani ya neti za lango la kaskazini mwa uwanja wa Sheikh Amri Abeid Arusha. Alifanya jaribio Ramadhan Chobwedo, cross yake kaishia njiani. Mpira ambao alimpa Mateso kwanza pasi kwa Msindo, kisha akampa mlinzi wa kulia Mtengwa vile vile akajaza cross, na Ami Mapaka anasukuma ndoo ile na umwacha Aish Manula akiwa chini.
Namba 9, Sadik Saidi, KMC FC dhidi ya Fountain Gate.
Haya, Hendry David anaiweka ndani huku, bado anatishia, anapita nayo, kaekewa vizuri kabisa kule, ni nzuri hii. Shabani Pandu anaweka ndani huku, Juma Bushiri anamsetia na Mija Sadik. Sadik Said aliwakosa, sasa amewapatia. Sadik Said, nilisema ni kijana hatari, bao la tatu kwake msimu huu. Sadik Said akiwatanguliza na akimweka hoi Hamisi Yasin, akamwambia ana save na hiyo, lakini kwa upande wa Imani, kocha msaidizi wa KMC anambia msikate tamaa. Tizama, alikwenda kuchekesha ile Hendry David akaiweka nzuri kwa Shabani Pandu, akaimimina Juma Bushiri akamsetia Sadiki Saidi akadaka nyasi tu Hamisi Yasin. Hiyo hapo Juma Abushiri assist yake unaweza kumpa hiyo.
Namba 8, Morris Abraham, Simba Sports Club dhidi ya Tanzania Prison.
Chama ameujaza ndani huku, nacheza kwa kichwa Anthony Mligo. Oh, wow! Goodbye Morris Abraham, a wonder kid, anaitanguliza Simba, anawanyanyua mashabiki wa Simba. Aungurumapo Simba anacheza nani? Prisons wanashangaa na wenyewe, wanaacha kumshangaa Morris Abraham, wanashangaa na wenyewe. Mnyama Simba mkali, kapu la magoli tayari, goli moja limeshaingizwa ndani yake. Prisons walikaza na kukaza tena, Musa Mbisa alikaza na kukaza tena. Tazama hii, ulijazwa mpira, Anthony Mligo akapeleka kila chuma. Goodbye.
Namba 7, Ramadhan Chobwedo, TRA United dhidi ya Azam FC.
Haya, tayari amesharuhusiwa. Chobwedo zungusha mpira mkubwa ndani kule, mpira bwana kwenda kuandika bao. Mpira wa moja kwa moja wa Ramadhan Chobwedo unamshinda Aish Manula la kujaa kwenye kamba, ambao wanatumia vyema kuandika bao jingine. Tazama mpira ulipopigwa, tazama Aish Manula alichofanya, na mpira unakwenda kudondoka ndani. Hakuwa na kizuizi chochote.
Namba 6, Rashid Chambo, KMC dhidi ya Fountain Gate.
Kuja kuziba pengo la mlinzi. Haya, Rashid Chambo anapiga ndani kule, mejea kambani. Rashid Chambo, Rashid Chambo anasawazisha bao lile, ana level scoreboard, anarejesha mchezoni tena KMC. Rashid Chambo ananyanyua benchi huku la ufundi na akimwacha akiwa amedua Rashid Abdullah Parapanda. Geti mbili Rashid Chambo, hiyo hapo. Hiyo ilidunda ile kampoteza Rashid Abdullah Parapanda.
Namba 5, Allan Okelo, Yanga Sports Club dhidi ya Coastal Union.
Nzengeli Dube weka pembeni sasa kule Starboy Okello! Ni Starboy Allan Okelo anasema mko wapi?
Amechambua kama mchele. Chuma Ramadhani amepigwa chuma hapa, chuma kikoli moto, wanagongwa msumari hapa.
Namba 4 Selemani Mwalimu, Simba Sports Club dhidi ya Tanzania Prisons.
Libasige ameutenga pembeni kwa Duchu. Chama, Kagoma, Kante, Selemani Mwalimu, Selemani Libasege amenyanyua Gomez! Leo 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 kazi ipo hapa. Hawa ni Simba, hawa ni wekundu wa Msimbazi, Tanzania Prisons, na hapo ndo wamecheza kwa namba kubwa nyuma. Hawa ni Simba brother, hawa ni wafalme wa nyika. Selemani Mwalimu anawaduaza Tanzania Prisons, alipokea mpira akauanza. Timu ina mafundi watupu. Tazama pasi aliyoitoa Libasse Gueye. Selemani Mwalimu Gomez alimpitishia Libasse Gueye akaichop. Unakumbuka, unakumbuka kama hiki uliona wapi? Mara hii ni Selemani Mwalimu Gomez anaandika msumali wa tatu.
Namba 3 Allan Okelo, Yanga Sports Club dhidi ya Coastal Union.
Anaweka cross kumtafuta Allan Okelo. What a strike! What a goal! Ni mdogo kwa umbo, ni mkubwa kwa matendo. Allan Okelo amemuua Juma Ramadhani mgeni. Hii chuma imekaa, hii ni bomba matata kweli kweli. Anapigiwa makofi na Vice President. Yanafungwa magoli mengi, zinapigwa kamba bora, zinapigwa mashine za kutosha. Hii ni nyundo kama si msumari.
Namba 2 Clatous Chota Chama, Simba Sports Club dhidi ya Tanzania Prisons.
Mpira ule umepitishwa, Chama, Chama ni yule yule Chama matiktak, mwamba wa Lusaka, mara ya tatu mfululizo, ni kama anazikodi timu za ligi kuu ya NBC. Triple C, mwamba wa Lusaka, Clatous Chota Chama anaendelea kuzamisha jahazi la Prisons. Alipitisha pasi Kante, akatokea makosa hayo, makosa makubwa sana amefanya Musa Mbisa. Kuna wachezaji wa kutokea, sio Clatous Chama, sio Triple C, mzee wa matikta.
Na namba 1 ni Hendry David KMC dhidi ya Fountain Gate.
Henry anaondoka nayo. Hendry David hatari sana huko. Hendry David, Henry atapiga pale. Henry kamfinya mtu, hey, Henry kamfinya mwingine. Henry anaweka ndani kwa kapani kule. What a goal! Hendry David, Hendry David, African Mess anatandika msumari wa tatu kwa KMC. Bao zuri kweli kweli, akiwa amekaa hana la kufanya. Hamis Yasin hana la kufanya, huwezi kuamini. Lakini Kevin Tonde amekaa chini, lakini mmiliki wa timu, tizama namna ambavyo alikwenda kutengeneza bao hili. Hendry David akamfinya mmoja, akamtafuta mwingine, akaitandika, ilipita kama mshale hivi, ikajaa kambani. Hiyo hapo alitengeneza kwa uzuri kweli kweli, hakutaka ushirikiano.
Tukatazame pia saves kali zilizofanywa na makipa kwenye raundi mbalimbali. Namba 5 Eric Johora Namungo FC dhidi ya Mashujaa.
Cyprian Ngoi. Haya, nafasi nyingine kule Luzendaze. Anataka afanye nini? Wangoi. Ngoi anataka nini? Kataa kule mlinda mlango kule, cheza vizuri kabisa Eric Johora. Ah! Cyprian Kipenye akisema ungeniwekea hapa. Lakini pia ni kumsifu mlinda mlango Eric Johora. Tizama Fabrice Wangoi akachagua, lakini umaridadi wa mlinda mlango Eric Johora.
Namba 4 Rashid Ibrahim KMC dhidi ya Fountain Gate.
1-4. Haya, anapita kwenda jaribisha kule Uledi, kataa kule ni kona. Adamu Uledi anasema ngoja nijaribishe hapa, lakini parapanda Rashid Abdullah akawa amesimama imara. Aliamua kukokota akasema asitoi pasi hii.
Namba 3 Chuma Ramadhani Yanga Sports Club dhidi ya Coastal Union.
Pacome Zouzoua, Profesa anaweka cross, Nanshan yuko chini, mali haijaondoka, Kichuya anaondosha. Mwamuzi asimamisha pambano. Ni namna gani amesevu mpira ule goalkeeper Chuma Ramadhani mgeni wa Young Africans. Pacome Zouzoua alikuwa cross, Shehana alikwenda juu akaenda kugongana na goalkeeper Chuma Ramadhani mgeni. Ilikuwa ni dangerous kick ile.
Namba 2 Ali Suleiman Namungo FC dhidi ya Mashujaa.
Manne. Haya, kwenda kupitia kuna nafasi kile spini kushika kataa kule mlinda mlango maridadi sana ile Suleiman Abraham. Kona. Crispin Ngushi na mwamuzi anatoa kadi. Tizama Crispin Ngushi alikwenda akaupata mpira ukajaa mguuni, lakini umaridadi wa mlinda mlango Suleiman Abraham akamwambia Crispin Ngushi, huwezi kupata chochote hapa.
Na namba 1 ni Hamis Yasin KMC dhidi ya Fountain Gate.
Sio kule Ismail Azizi Kada, Abushiri tena anaiseti Abushiri kwenye mguu wake, anaiseti nyanyua kule, kataa kule maridadi sana. What a save Hamisi Yasin, save ya maana kweli kweli. Hamisi Yasin. Juma Abushiri alijaribisha ile, aliseti kwenye mguu wake na ikajaa, lakini Hamisi Yasin akamwambia nimo, akamkatalia.
Naye mkali wetu wa wiki hii ni kiungo wa Yanga Sports Club Allan Okelo ambaye kwenye mchezo dhidi ya Coastal Union amefunga mabao mawili na kuisaidia timu yake kuibuka na ushindi wa mabao 3-0.
Anaweka cross kumtafuta Allan Okelo. What a strike! What a goal! Ni mdogo kwa umbo, ni mkubwa kwa matendo. Allan Okelo amemuua Juma Ramadhani mgeni. Hii chuma imekaa, hii ni bomba matata kweli kweli. Anapigiwa makofi na Vice President. Yanafungwa magoli mengi, zinapigwa kamba bora, zinapigwa mashine za kutosha. Hii ni nyundo kama si msumari.